Ya wazazi na walezi ambao wamekuwa wameenda na walimu kuweza kuwaleta watoto wao au kuwaruhusu watoto wao waje wafanye mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia tulionayo ni dunia ambayo imefika mahali pa tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uponyaji wa watoto wetu uko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nishukuru Mungu kwa ajili ya wazazi ambao wanaelewa jambo hilo, lakini wale ambao bado naamini kabisa Mungu ataendelea kuwafungua na waone umuhimu kabisa wa kuweza kuwaruhusu watoto wao waweze kuja katika mafundisho. Bwana asifiwe. Basi naomba nimkaribishe mwalimu husika tafadhali. Mwalimu husika, Mwalimu Ambokile, sijui Amen, Teacher Miriam anakuja, piga makofi kwa ajili ya Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupige makofi kwa ajili ya Bwana. Asante baba, asante mama, asante baraza zima la wazee, kanisa, wazazi, tunawashukuru sana. Ni wakati huu tunakwenda kusikia kutoka kwa watoto wetu. Christmas hii watakwenda kutuambia vitu vile vichache walivyojifunza darasani, swala kuu ikiwa ni wokovu au ukombozi kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi watakuja watoto, tuwasikilize kwa makini. Kila mmoja anachokiongea kinasaidia kuelewa anayefuata ataongea nini. Kwa hiyo tunaomba mtutegee masikio yenu, mtusikilize, na ikikupendeza wakiwa wana present tafadhali utakuwa unapiga makofi ili kuwatia moyo watoto wetu waendelee. Bwana asifiwe.
Amen. Na mtoto wetu aliyetoka kuzungumza ameshahitimu sheria, degree ya sheria. Shangilia kwa makofi. Miriam, sogea, sogea hapo Miriam. Huyo mtoto wetu huyo mtoto ameshahitimu tayari degree ya sheria. Shangilia kwa makofi. Mito ya Baraka. Ndio watoto wetu walisema tuwafanya kwa hodari duniani. Hivyo ndio amehitimu sheria, degree ya sheria.
Amina. Na nimekulia hapa tangu niko mdogo kabisa, siwezi na bebwa bebwa. Kwa hiyo usiache mwanao kuja mahali hapa, ni mahali sahihi. Haleluya.
Praise the Lord, Church. My name is Clinton Benson, and today we have come here to say the introduction. Today I have come with the message that carries the purpose of human creation, the failure of man, and the salvation plan of man through Jesus Christ. I requesting for your attention, and God bless you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Silvia. Leo tumekuja na ujumbe kuhusiana na namba 1, kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Namba 2, anguko la mwanadamu. Namba 3, mpango wa ukombozi wa mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Tunaomba muda wenu ili mtusikilize. Asanteni na Mungu awabariki.
Of you to present a message which says the purpose of human creation. God created human beings so that he can save him, so that he can praise and glorify him, so that he can manifest his glory, so that he can rule the world, so that he can worship him, so that he can live a holy life that pleases God, and so that he can obey and listen to God's instruction. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Judith. Tupo mbele yenu na ujumbe wa kusudi la uumbaji. Mungu alimuumba mwanadamu ili: moja, amtumikie; mbili, amsifu na kumtukuza; tatu, aonyeshe utukufu wake; nne, atawale ulimwengu; tano, amwabudu; sita, aishi maisha matakatifu na ya kumpendeza Mungu; saba, amtii Mungu na kumsikiliza. Asanteni na Mungu abariki.
Praise the Lord, Church. My name is Gondiri Makiba, and we are here to present to you the source of sin. The source of sin. 1 John chapter 3, verse 4. The meaning of sin is to rebel or to go against the instructions The meaning of rebel is to go against the instructions given to you. When God created a human being, there was no sin. Sin entered the world when Adam rebelled against God by not following the instructions God gave him. From that point when Adam disobeyed God, sin dominated human beings. After Adam's rebellion, all human beings are now born with sin and are sinful. Romans chapter 3 verse 23. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Victoria, tupo mbele yenu na ujumbe wa chanzo cha dhambi. Dhambi ni uasi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Nao unasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Uasi maana yake ni kwenda kinyume na maagizo. Mungu alipomuumba mwanadamu hakuwa na dhambi yoyote. Dhambi iliingia duniani pale tu Adamu alipomwasi Mungu kwa kutokutii maagizo aliyopewa. Tangu hapo Adamu alipomwasi Mungu, dhambi ikamtawala mwanadamu. Baada ya Adamu kuasi, wanadamu wote wanazaliwa katika dhambi. Warumi 3:23 nayo inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Asanteni na Mungu awabariki.
Praise the Lord, Church. My name is David John Yakurwa, and we are here with a message of the effect of sin. Number 1, human lost favor and his position before God. Number 2, human received the punishment from God. Number 3, Satan could dominate human being. Number 4, human lost his inheritance as a child of God. Number 5, human was cursed by God and death overruled him. Number 6, human was now subjected to judgment. Thank you and God bless.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Donalpia, tupo mbele zenu na ujumbe wa matokeo ya dhambi na madhara ya dhambi. Mwanadamu alipoteza nafasi yake mbele za Mungu, akapata adhabu toka kwa Mungu, mfano kula kwa jasho. Shetani akamtawala mwanadamu, mwanadamu akapoteza urithi wake kama mtoto wa Mungu. Mungu akamlaani mwanadamu, mwanadamu akaandaliwa hukumu, mauti ikamtawala mwanadamu. Asanteni na Mungu awabariki.
Praise the Lord, Church. My name is Marisa, and we are here with the message of the salvation of man. After fall to man, Satan dominated him through sin. Sin turned a human into slave of Satan, and God set a plan of salvation for human being. Through Noah, Ibrahim, and other God's prophet, human being could still not be saved. That's the reason why God decided to give his only begotten Son to save a human being. John chapter 3 verse 16. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Miriam Isaac Rajabu. Tupo mbele yenu na ujumbe wa ukombozi wa mwanadamu. Baada ya anguko, mwanadamu alitekwa na shetani kupitia dhambi. Dhambi ilimfanya mwanadamu kuwa mtumwa wa shetani. Mungu akaandaa mpango ili amuokoe mwanadamu kupitia Nuhu, Ibrahim na manabii wengine ambao waliwatuma. Bado mwanadamu hakupata wokovu. Ndipo Mungu akaamua kumtuma mwanawe wa pekee aje amkomboe mwanadamu. Yohana 3 mstari wa 16. Asanteni na Mungu awabariki.
19. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Ethan Francis Langula. Mbele zenu tumeleta ujumbe wa jinsi ya kupata wokovu. Tunapata wokovu kwa namba 1, kumwamini Yesu. Matendo ya Mitume 16 mstari 30 hadi 31. Namba 2, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Namba 3, kwa kutubu dhambi na kumwomba Mungu ausamehe dhambi. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Asanteni na Mungu awabariki.
Praise the Lord, Church. My name is Marisa, and we are here to present a message about the outcome and benefits of salvation. Number 1, our sins are cleansed and we are forgiven. Number 2, we are made a new creation. Number 3, we have become children of God. Number 4, we are free from God's punishment on sinful life that is to the world, but we are free from it. Number 5, to bring back all of the lost favors. Number 6, to have God's protection. John chapter 1 verse 12, 2 Corinthians chapter 5 verse 7. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Donalda, tupo mbele yenu na ujumbe wa matokeo ya wokovu. Namna ya kupata matokeo ya wokovu: kusamehewa dhambi, kufanyika upya, kuzaliwa kwa mara ya pili, kufanyika watoto wa Mungu, kuepuka hukumu ya Mungu, kupata ulinzi wa Mungu. Na ni Yohana sura ya kwanza mstari wa pili wa 12 na Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Asanteni na Mungu awabariki.
Praise the Lord, Church. God is good all the time. My name is Rachel Evans Chocha, and we are here to present to you about our responsibilities after receiving salvation. First, we need to attend faithfully to church services. Second, we need to read the Word of God. Third, we need to be prayerful. Fourth, we need to preach gospel to others. Fifth, we need to live a holy life that pleases God. Sixth, you need to follow instructions from God. And seven, to be baptized. Mark chapter 16, verse 16. Luke chapter 22, verses 46. And Leviticus chapter 20, verses 17. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Mwiza Evans Chocha. Tumekuja na ujumbe wa wajibu baada ya kuokoka. Kila mtu baada ya kuokoka anapaswa atimize wajibu wake ili wokovu wake ukamilike au kuimarika. 1, kuhudhuria ibadani kwa uaminifu. 2, kusoma Biblia. 3, kuwa mtu wa maombi. 4, kuhubiri Injili kwa watu wengine. 5, kuishi maisha matakatifu. 6, kutii maagizo ya Mungu. 7, kubatizwa. Maandiko: Marko 16 mstari wa 16, Luka 22 mstari wa 46, Walawi 20 mstari wa 17. Asanteni na Mungu awabariki.
Praise the Lord, Church. My name is Precious River. January, we learned on how a human destroyed the system of their life by betraying God. Sin entered the world and separated a human being from God. Through Jesus, salvation comes and everything is restored in the life of a human being. Surely we celebrate this day, Christmas Day, because our Savior was born and it was the beginning of our salvation. Jesus is the way, truth, and life. Trust Him today and you receive salvation. Thank you. May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Victoria. Tumejifunza namna ambavyo mwanadamu alimwasi Mungu na kuharibu mfumo wake wa maisha. Dhambi ikaingia ikamfanya mwanadamu atengwe na Mungu. Kupitia Yesu mwanadamu anapata ukombozi na kurejeshewa yote aliyoyapoteza. Hakika leo tunasherehekea sikukuu ya Christmas kwa furaha kuu kwa sababu
Has been born to you. He is the Messiah, the Lord. Luka sura ya 2 mstari wa 11. Nao nasema, Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Tunaweza tukaongeza makofi zaidi kwa ajili ya watoto. Watakuwa wakimalizia, kuna wimbo kwa ufupi. Wakati wanajiweka sawa, nikukumbushe tu mzazi kwamba watoto hawa tunawafundisha kuhusu wokovu, lakini haitoshi peke yake wakijifunza kanisani na nyumbani wakawa hawaoni maendeleo. Kwa hiyo tunakuomba kama mzazi utusaidie uko nyumbani, uishi na watoto kama unaishi na watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wengi wanakuja kanisani lakini wanakutana na changamoto. Kuna mtoto mwenzetu bado ana mstari wake, Alma. Makofi kwa ajili ya mtoto wetu mdogo sana, anajiamini na haogopi. Karibu.
Praise the Lord, Church. We are in front of you to present to you how Jesus was born. Luke chapter 2 verse 11. The Bible says, "Today in the town of David, a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord." Thank you and God bless you.
Amen.
Alma, can you come back? Come back. Huyu mtoto ni mdogo wake Gwandumi. Kila kienda kwa Gwandumi, Gwandumi anaongea Kiingereza haelewi. Kwa hiyo anaenda kwa watu anasema dada yangu anaongea Kiingereza mimi sielewi. Ili aelewe Kiingereza usema, akaamua kujifunza kutoka kwenye TV kwa vile vikatuni. Kwa hiyo amesikiliza vikatuni mpaka akiongea dada yake Gwandumi sasa wako sawa sawa. Shangilia kwa makofi. Kwa hiyo watoto wetu naweza pia hizi TV tunaweza kuzitumia kwa vitu vibaya, lakini kwa watoto wetu. Huyu ama anashangaa kama watu hawezi kuelewa kuongea kama yeye, anasema kwani TV ipo kwa ajili ya nini? Kwa hiyo ametushangaza hata sisi. Alipoona hawezi kuongea kama dada yake, akaamua kulala mbele kusikiliza TV, anaongea Kiingereza kama dada yake kwangu kwa njia ya TV. Tutamani wazazi tujifunze kutumia television vizuri namna hiyo. Go back. Thank you very much, Alma. May God bless you. Good.
Nikisema nikulipe Yesu haitawezekana. Nikisema nijitoe sitafikia wema wako. Nikisema nikulipe Yesu haitawezekana. Nikisema nijitoe sitafikia wema wako. Bali Yesu nashukuru, bali Yesu nasema asante, bali Yesu nashukuru, bali Yesu nasema asante, narudisha sifa mbele zako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana wazazi kwa namna ambavyo mnajitoa kwa kuwezesha watoto kuja kwenye mazoezi. Kuna watoto wengine wanatoka mbali sana. Na pia nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji kwa sababu kwa namna moja na nyingine anatutia moyo sana. Nakumbuka jana aliporudi alipokuja akaniuliza watoto wamekula nini? Kaambia kwa kweli leo tumewaombea tu hawajala chochote. Bishop aliumia akasema wakati mwingine mniambie niweze kuchangia chochote. Kwa hiyo naomba wazazi tunapokuwa na mazoezi tuweze kuwasapoti watoto waweze wanapokuwa kwenye mazoezi basi wawe na chochote, kwa sababu kuna wengine wanatoka mbali na tunatofautiana hali za kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Niwapongeze walimu wangu. Walimu hao wanajitoa sana. Kama Mama Mbise unakuta muda mwingine alikuwa na mtoto nyumbani. Kwa hiyo niwapongeze walimu, Mungu aendelee kuwatia nguvu katika kazi ambayo ametupa, kwa sababu tutakuja kutolea hesabu. Ndio maana hatulali kwa ajili hiyo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Basi tunarudisha kwa mchungaji kwa sababu tumeshamaliza. Mungu awabariki.
Asante, tunarejesha the gifted choir. The toto, Mungu abariki sana. Tutakuwa na nafasi kwa watoto wetu kuhudumia. Mshangilia kwa makofi.